Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Si bahati mbaya ya Mungu kukutanisha wewe na hii video. Si bahati mbaya. Pengine Mungu ameona jinsi unavyojitazama na jinsi unavyojiona sio. Yaani unajiona kafara fulani, unajiona kajitu fulani ambako huna faida yoyote. Kwa sababu tu ya ugumu wa maisha, kwa sababu tu ya jinsi ulivyo, unaona kabisa wewe ni kapaka tu, kapusi tu, kadogo kadogo. Wewe sio, hauko hivyo. Laiti ungejijua wewe ni nani, laiti ungejijua ulimwengu wa roho, jicho la ulimwengu wa roho linavyokutazama, usingekuwa hivyo ulivyo, usingekuwa unachukua maamuzi hayo ambayo unayachukua. Leo nataka nikufungue macho ujijue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nianze somo hili kwa mfano. Samahani, kabla sijaendelea, mimi ninaitwa Dada Enea, ni mbeba maono wa Kivumbi Gospel Band. Kivumbi Gospel Band ni timu ambayo ni ya kusifu na kuabudu. Tunajihusisha pia na kufundisha neno la Mungu, kuomba, maombi na maombezi. Sisi ni hao. So leo tumekuletea somo hili zuri kabisa. Nianze na mfano. Kwa mawasiliano unaweza kuna namba hapo kwenye screen, unaweza ukaichukua ukaipiga. Sasa nianze na mfano. Siku moja Yesu, shujaa wa msalaba, akiwa anazunguka huku na kule, huku na kule, anajaribu kuendelea kueneza Injili, kuendelea kuhubiri Injili. Sasa ikafika some point akaona njaa tumboni kwake, anahisi mbona kuna njaa, na alikuwa hana jiko. Yesu alikuwa hana jiko, kwamba hebu Petro, Yohana, njoni kwanza kabla tujaendelea na Injili, tukae hapa tupike ugali kwanza na maharage tule, alafu ndo tuendelee na safari. Alikuwa hana hizo habari. So amefika to some point anaona njaa sasa. Anaona njaa. Akati anaona njaa mbele yake, macho yake akaona mti. Akaona mti aina ya mtini. Akamwambia ngoja twende pale, pengine tutaona matunda pale, tule tuendelee na safari. Yaani ni sawa na wewe unaona mti wa maembe, unasema ngoja nikakae chini ya kivuli cha ule mti nipige maembe yangu kama matatu hivi, njaa itakuwa imepoa poa, then niendelee na safari yangu. Ona, alipofika kwenye ule mti anaangalia hivi juu, anasema anaona hamna hata tunda hata moja, na mti umekomaa. Yaani mti umekomaa lakini hamna tunda hata moja. Nisikilize vizuri, naomba unisikilize vizuri, hakuna tunda hata moja. Yesu akasema, yani kwamba nini? Mimi nimekuja, nina njaa, Ninakuja kwako mti, sioni hata tunda moja. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Biblia inasema akatamka, akasema kuanzia leo hakuna mtu atakula matunda ya wewe mpaka milele. Kuanzia leo mpaka milele hakuna mtu atakuja kwako kula matunda. Wewe unajua mimi ni nani? Unajua mimi ni mwana wa Mungu, unajua mimi ni giant, unajua mimi ni simba, yeah? Unajua mimi ni upanga, unajua mimi ndio mwanga wenyewe mimi. Alafu nakusogelea, unanipa lugha, unaongea na mimi kwamba huna matunda. Unanipa sentence kwamba huna matunda. Are you mental fit? Unajua mimi nani? Yaani ni kama Yesu alikuwa anasema hivi, unajua mimi ni nani? Sasa nakuadhibu. Kwa hiyo Yesu akaadhibu mti. Kuanzia leo onward hakuna mtu kula matunda hapa. Nisikilize, maskini ya Mungu, mti wa watu kanyauka. Wakapita kesho yake, wakina Petro akaona ule mti umenyanyuka kuanzia kwenye shina, mti umenyauka. Hivi jamani, kikawaida mti hapo ulikuwa na kosa? Mti ulikuwa na kosa gani hapo? Mti wa watu maskini. Ni ulipenda kwamba usiwe na matunda? Kwa nini Yesu unanionea? Basi ungenipa muda nifanye haraka haraka nizae matunda.
Mti maskini ya Mungu ukanyauka kwa neno aliloliongea Yesu. Nataka nikuonyeshe kitu hapo. Kwa mamlaka aliyoongea Yesu, akaambia nyauka, mti ukanyauka, ukatii. Huyo ni Yesu mwenyewe. Nakumbuka Biblia inasema Yesu ni neno. Neno la Mungu ndo Yesu mwenyewe, na Yesu ni neno. Ukimtafuta Yesu, nenda kwenye neno, utampata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambieje, ndivyo ulivyo wewe. Umeumbwa kwa nature ya kutamka na vitu vikatokea, ya kutamka na vitu vikatii, vikakutii, ukaviambia pisha na vikapisha, ukasema ondoka na vikaondoka, ukasema kaa chini vikakaa chini, kwa kukutii wewe. Ndo nakwambia hivi, hiyo ndio nature yako. Nature yako wewe sio paka. Nature yako sio ya kunyamaza kimya. Nature yako sio ya kuogopa vita. Nature yako sio ya kuogopa maneno ya watu. Nature yako wewe ni bouncer. Nature yako wewe ni simba, wewe sio paka. Unajua kuna simba, kuna paka. Paka ukimwangalia hivi anatia huruma. Anatia huruma, ukimtishia hivi anakimbia. Ukimtishia hivi paka anakimbia. Sasa ndo wewe unajiona paka. Acha ujinga bwana wewe. Wewe ni simba. Simba akitokezea hapa nani anakaa? Nani anatulia? Kila mtu anakimbia. Akiunguruma nani anacheza? Kila mtu anasepa. Ndo wewe sasa. Umeumbwa kutamka vitu vikatokea. Umeumbwa kukipita mahali watu wa kuinamie. Lakini mambo haya huna. Umewaachia watu wengine wasio wa Kristo. Why? You are a giant. Wewe ni simba. Yaani wewe ndio Yesu mwenyewe. Ungekuwa ina maana hata wewe ungekuwa ungeenda kutamka mti. Biblia inasema hivi, hata mlima huu mnaweza mkaambia ng'oka na ukaondoka. Kutii. Hivi sijui kama unanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hivi, ni wewe tu ndio unayejiona paka. Ni wewe tu ndio unayejiona nzi. Ni wewe tu ndio unayejiona kafara fulani hivi. Lakini mbingu, ulimwengu wa roho unakujua wewe ni simba, au wewe ni shujaa. Kuna mahali Yesu akiwa anaongea na wanafunzi wake, alikuwa anaona kama simba, alikuwa anaona kama shujaa, akawaambia maneno haya, akasema ombeni lolote mtakaloliomba mtapokea. Akasema tafuteni, maana kila atafutaye lazima atapata, kila abishaye lazima atafunguliwa. Hapo alikuwa anaongea, anawaangalia kama simba, watu wanaoogopwa, watu ambao ni magiant, watu ambao wakitembea, watu wanatikisika na yeye, hapa kweli, hapa kweli wanapita. Kwenye Biblia kuna mtumishi wa, kuna mchawi mmoja hivi alikuwa ana uwezo wa kuona, anawaona walivyopita Petro na Yohana, akasema hi hi, akatambua hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai kwa njia ya pepo. Ndivyo ulivyo na wewe, unapita mahali wachawi wanajua, oh, kuna mtu anapita hapa, wanakupisha, wanasogea, mapepo yanapisha, yanasogea. Ndio maana Yesu anasema hakuna mtakachokiomba afu msipate. Yaani popote mtakapobisha lazima mfunguliwe, kwa sababu nyie ni watu wakuu, nyie ni magiant bwana. Kwa alikuwa anaongea nao kwa perspective hiyo, alikuwa anaona kama simba. Okay, tunarudi kwa mtumishi wa Mungu Gideon katika kitabu cha Waamuzi, ukisoma 6 mstari wa 12. Ka Gideon kalikuwa kanajiona kadogo kwa sababu kako chini ya Wamidiani, katumwa, kanabamizwa, kanatumwa, kanatishiwa, kanafanywa, kumbe ni kashujaa bwana. Malaika alivyokuja alikahitaji, hakukaita eti wewe mnyonge hapo uliyejificha hapo chini unapepeta.
Alisema, ewe Gideon, shujaa, shujaa, shujaa. Hey, wewe unayenisikiliza, wewe ni shujaa. Radabashada rabushadaba, wewe ni simba. Kanda rabashadaba sadaba, ukiunguruma hakuna anacheza. Ulimwengu wa roho unakujua, ulimwengu wa majini unakujua. Ukienda mahali ukaanzisha biashara watakutambua. Ana mapepe yatajua hapa ameingia mtu sio wa kawaida, yatafyata mkia, yataachia wateja. Kwa hata ukienda kwenye utafutaji, Mungu anasema kila atafutaye ataona. Sasa cha ajabu ni kwamba unatafuta, unatafuta, uone, unatafuta upate, wateja hawaji. Kuna some kind of vitu unatakiwa kuvifanya ili kujiactivate, ili uwe kama mbingu zinavyokuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona wakoma. Tunaona wakoma. Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 7, nenda kasome pale. No, Wafalme wa pili sura ya 7. Kasome kwanza mstari wa kwanza, soma ile habari. Utakutana na majamaa moja ambao walikuwa ni wakoma. Mikono yao imekatika, vidole vyao hamna, vimekatika, viko nusu vidole. Walikuwa nje ya mji, kuna njaa kali, wanaumwa njaa vibaya mno. Wanataka kufa kufa, yani wanaelekea kufa kufa. Wanaelekea kama kufa kufa hivi, yani wanajiona kwa sababu ya ukoma wao, wanajiona kama wanakufa kufa hivi. Kumbe ni mashujaa, ni majitu yenye vishindo, hayajijui. Yana yenyewe yanaangalia ukoma, yanaangalia matatizo yalionayo. Usiangalie matatizo ulionayo, matatizo yawepo, matatizo yasiwepo, wewe ni simba. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe sio mtu wa kuchekwa chekwa, kusemwa semwa bwana. Wewe ni mtu ukifika mahali lazima wasalende. Sema yeye amefika, amefika mwenyewe. Kuna vitu unatakiwa kuvifanya ili kujiactivate. Wakoma wakasema hapa tunajifia jamani. Sijui tufanyeje. Sasa tufanye kitu kimoja. Kwa sababu tukikaa hapa tutakufa, tukiingia huko ndani na kwenyewe wanaweza katua. Sasa bora tujifie au tufe huko tuna fight. Bora tuchague tuingie ndani ya mji. Biblia inasema walivyochukua hatua wakaanza kuingia ndani ya mji na vidole vyao vifupi, wanaingia, tuko tayari kufa, kwa sababu tukikaa nje tutakufa, tukiingia ndani tuko tayari kufa. Nisikilize, Biblia inasema walivyokuwa wanaingia, mbingu zikachukua vile vishindo, zikawasikilizisha Washami. Yani zikawekwa loudspeaker sasa. Kwa hiyo Washami wakasikia edi edi, kuna mavishindo yanakuja kama vile mavishindo ya jeshi. Biblia inasema Washami wakaacha kila kitu, wakakimbia mbio. Masufuria wakaacha, madhahabu, mafedha wakaacha, wakakimbia mbio. Kwa nini? Mungu amechukua zile hatua za wakoma, amezilaudipikisha, yani ameziweka kubwa, alafu akawasikizisha Washami. Washami walivyosikia hivyo mbio wakachoropoka. Wakoma wanaingia hivi, unakuta hakuna mtu. Wakiangalia huku kuna hela, wakiangalia huku kuna dhahabu, wakiangalia huku kuna mifugo, wakiangalia huku kuna nini, takataka zote, utajiri wote umeachwa pale. Kumbe wakoma walikuwa na vishindo, walikuwa ni majeshi na majeshi na majeshi, ila walikuwa hawajijui. Kumbe wewe hapo ni mtu mkubwa, ni mkubwa, mbingu zinakutambua, mbingu zinakujua, mbingu zinakuelewa, lakini unajidogosha kufuatana na matatizo. Shetani anakudogosha kufuatana na dhambi unazozifanya, anakudogosha. Why? Inuka uangaze, inuka uangaze. Wakoma walivyofika pale wakachukua vitu, yani wakashambulia, wakaficha, wanashambulia, wanaficha, wanashambulia, wanaficha, wanashambulia, wanaficha, wanaficha, Wanapita, wanapita. Nyanyuka, inuka, uangaze. Wewe sio wa hivyo, unalialia kila siku, unafanya. Wewe sio wa hivyo, wewe ni mkuu. Viko vitu vya kufanya ili ujiactivate, na hivi vitu nitaviongea kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, achana na mambo ya dhambi. Unajua dhambi ndio inayodogosha. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 12, Biblia inasema wana wa Israeli ambao ndio wakina Gideon sasa walifanya maovu, ndio maana wakawa chini ya Wamidian. Ndio maana wakawa chini ya Wamidian. Mungu akaweka chini ya Wamidian, kwa wakawa watumwa maskini ya Mungu. Dhambi inakudogosha. Acha kabisa habari ya kutenda dhambi kuanzia leo, acha kabisa, ili uwe mtu mkuu, uteke vitu vyako vyote vilivyovuliwa na madumani. Acha dhambi, omba rehema kwa Mungu, mwambie Mungu, aya, narudi kwenye asili yangu. Omba rehema. Jambo la pili, jaa neno. Wewe jaa neno. Sikiliza siri iliyoko kwenye neno, wewe hujui. Hujui. Biblia inasema jaa neno. Neno inasema hivi kwamba neno la Mungu lina nguvu, ni upanga wenye makali kuwili. Kwa maana hiyo, ukijaa neno umejaa mapanga. Sasa nani atapambana na wewe umejaa mapanga? Watu watakimbia, wataacha mali zao, watakimbia na utafika na utachukua zile mali. Neno la Mungu lina nguvu. Kwa ukijaa neno automatically unakuwa ni mtu mwenye nguvu, unyonge wote kwisha habari yake. Unakuwa ni mtu mwenye nguvu kwa sababu neno ni nguvu. Biblia inasema lina nguvu. Kwa ukilinywa kama lilivyo una nguvu. Sasa mtu mwenye nguvu yaani mtu mbabe bouncer, yaani bouncer mbona anachukua chochote anachotaka popote anapoenda, watu wanampisha. Jaa neno bwana, acha mambo yako ya ajabu ajabu. Mvivu wa kusoma neno, ndio maana unajiona paka. Biblia iko hapo, hufungui. Biblia ndo inakutambulisha we ni nani. Usiposoma Biblia, dunia itakuambia we ni nani. Na Biblia inasema we ni simba, kwa sababu usomi Biblia inakwambia wewe ni kanzi tu, katakataka fulani hivi. Mungu amekukutanisha na hii video makusudi. Inuka uangaze. Jambo la pili. Jambo la tatu, sasa omba. Omba. Unataka nini? Tamka hayo maneno. Hutaki nini? Tamka hayo maneno. Maneno ni roho, ukitamka yanatokea kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Funga bila kujihurumia. Uwe mfungaji. Hayo mambo ukiyafanya utajiactivate. Hayo mambo ukiyafanya utainuka sana. Hayo mambo ukifanya kwa kasi utakuwa mtu mkubwa kwa kasi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu akubariki sana sana sana. Na kutamani na kuonea wivu. Endapo utachukulia kazi haya niliyoyaongea, na kutamani na kuonea wivu, na shetani atakutetemekea sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa na swali zaidi, basi usiache kunipigia na kuniambia, dada Enea, ninataka ushauri eneo hili na hili na hili na hili na hili na hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Kuna namba za simu hapo, lakini naomba support yako kwenye kushare hii channel ili wafikie watu wengi zaidi, kwa sababu ya haya madini mazuri na makubwa ambayo tutakuwa tunayapata kila siku. May the Lord bless you. Asante sana.